Moja kwa moja msikilizaji, tuweze kusoma neno la himizo, na hii leo nitakuwa nasoma katika kitabu pale cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahadhari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Kwa lugha ya Kiingereza inasema hivi: study and be eager and do your utmost to present yourself to God approved, tested by the trial, a workman who has no cause to be ashamed, correctly analyzing and accurately dividing, rightly handling and skillful teaching the word of truth. Msikilizaji, hili ni neno lake Mwenyezi Mungu na ambalo kama Wakristo linatuhimiza ya kwamba tujitahidi. Neno pale inaanza na kusema tujitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Kwa kujitahidi kuonyesha kuwa umekubaliwa na Mungu ni kama nini? Ni kufanya mapenzi yake, ni kufanya kile anachotuagiza tukifanye kama Wakristo. Tangia ile siku ulimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, pale ndipo ulianza pale kujitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahadhari, yaani asiye na sababu ya kulaumiwa, asiye na sababu ya kuona haya, asiye na sababu ya kupakwa tope, ukitumia kwa halali neno la kweli, yaani ukiweza kulitumia lile neno lake Mwenyezi Mungu kwa njia inayostahili. Nawe pia kumaanisha kwamba ili uweze kulitumia kwa njia inayostahili lazima uwe umelisoma na kulielewa. Na ndiposa katika lugha ya Kiingereza inatumia neno study, yaani lisome ulielewe, uchukue muda wako uweze kujiandaa, na ili uweze kujionyesha kuwa mtu aliyekubaliwa naye Mwenyezi Mungu. Na unaposoma Hosea 4:6 inasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Msikilizaji, unaona hili neno lingine pale kuhusiana na neno la Mungu, maana hekima inatoka kwake Mwenyezi Mungu na inatokana na kulisoma neno la Mungu, na inatokana maarifa ya neno ya Mungu yanatokana na kulisoma kwa ustadi, yaani kusoma lile neno na kulielewa na hata zaidi. Na pale unaona pale huyu anaambiwa kwamba kwa maana umekataa nami nimekukataa. Na kwa hivyo msikilizaji, unapoangalia neno la Mungu ni vema zaidi na kulisoma na kulielewa, ukijua kwamba ufahamu wa neno la Mungu kwa kila mmoja wetu ni muhimu zaidi. Hivyo unastahili kutafuta kupata kwa njia zote zile ufahamu kamilifu wa neno la Mungu, na hivyo hakuna cha kuchukua pahala pake neno lake Mwenyezi Mungu. Yaani halina substitution. Unaweza kuwa umesoma vitabu vingi na ambavyo vimeandikwa na watu, lakini hizo vitabu haziwezi zikachukua mahala pa neno lake Mwenyezi Mungu. Linasimama kuwa neno, na ndiposa unasikia neno linatuambia kwamba dunia na nchi na mbingu zitapita, lakini neno la Mungu litasimama. Hivyo kuna umuhimu na hata zaidi kulisoma neno la Mungu na kulishika na kulitenda. Maana unapoangalia pale Yesu Kristo alikuwa anazungumza na wanafunzi wake. Unaposoma Mathayo 27 kuanzia 24 hadi 26, unaona basi kila asikiaye hayo maneno yangu na ambaye anafanya sheria za Mungu, anafanya yale Mungu anamwagiza afanye, anasoma neno la Mungu na kufanya kile kilicho ndani yake. Inasema basi asikiaye maneno yangu na kuyafanya anafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Unapolisoma neno la Mungu na kulishika na kufanya vile linavyosema, basi unafananishwa na mtu mwenye akili, mtu mwenye hekima na ambaye alijenga nyumba yake juu ya mwamba. Licha ya mvua kuja, ile nyumba ilisimama. Pia tunaona pale anatoa mfano yule mpumbavu aliyejenga juu ya mchanga changarawe. Maana nyakati nyingi tunapoenda shortcuts, hatutaki kufuata neno la Mungu, hiyo ni shortcut. Tunafananishwa na huyo aliyejenga juu ya changarawe. Lakini wakati tunafuata neno la Mungu, tunalisoma na kulifuata na kulitenda, tunafananishwa na aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Maana hata changamoto zinapokuja anasimama. Lakini angalia aliyetumia shortcuts, changamoto zinapokuja anajipata kwenye dhambi, anajipata katika mambo na ambayo hayaeleweki. Lakini aliyejenga juu ya mwamba anasimama na anamtegemea Yesu Kristo, maana yeye ndiye neno, na hamna utofauti mkubwa, hakuna utofauti kati ya Mungu na neno lake, zote ni sawa, maana Mungu ni neno. Maana linatuambia hapo mwanzoni kulikuwa na neno, na hilo neno lilikuwa ni Mungu. Kwa hivyo msikilizaji, usisubstitute neno la Mungu na jambo lingine lile. Tubarikiwe zaidi.